Uncomfortable Conversation with Emmanuel Acho. Hii ni conversation ambayo inamkutanisha Emmanuel Acho na washikaji mbalimbali. This week jamaa alikuwa yuko na mtu mzima Lil Tunch. Yeah man, tunamuita Lil Wayne. Yeah, Young Mula baby. Jamaa aliwekwa kati akawa anaulizwa maswali fulani hivi. Moja ya maswali ambayo jamaa aliulizwa na Emmanuel Acho, alimuuliza kwamba Lil Wayne, wewe ni mtu maarufu, alafu ni kama tukuoni kwenye stunt wala kiki, kwa nini mzee baba? Yeah, jamaa alimjibu kistaarabu sana na nikazishuhudia busara za Lil Wayne kwenye majibu ambayo alitoa kwenye swali la Emmanuel Acho. Jamaa alimjibu kwamba ukianzisha kiki unatakiwa ujue ikiisha utaendelea kuhit au vipi. So hii ni kwenye nyanja tofauti jamaa wangu, ukianzisha kiki inabidi ujue hiyo kiki ikiisha utaendelea kuhit au vipi. Nikakumbuka bwana, kuna track moja hivi kutoka kwenye The Capricorn EP la bwana IZZOBIZNESS, track namba 1 inafahamika kama Game ya Bongo. JMO amepewa mashavu mule, 16 pia ameshirikishwa vizuri mule ndani na mambo yakawa kizazi kabisa. Oya IZZOBIZNESS, hebu tuambie ulifikiria nini mpaka kuita ile track Game ya Bongo na kuzungumzia masuala ya kiki?
Huu ni wimbo ambao tulilenga kuwafikishia wale watu wote ambao wanatamani kuingia kwenye kiwanda chetu, lakini wale wote ambao hawaelewi kipi kinaendelea kwenye kiwanda chetu, na kuwakumbusha watu ambao wapo kwenye kiwanda chetu kwamba hivi ndivyo vinavyoendelea. Kwa hiyo huu ni wimbo ambao nauheshimu sana na nimefurahi sana kushirikiana na Jmo. Ilikuwa ni ndoto yangu, 16 pia. Lakini salute sana kwa producer Dupi kwa sababu amepiga biti fulani zito nene, au sio bana? Kwa hiyo hii ni kwa wote wanaohusika kwenye hichi kiwanda, na hii ndo njia rahisi ya kuweza kusaidia kiwanda chetu baada ya kusikiliza hii ngoma.
Brother Jmo kwenye Game ya Bongo anakuambia fame za michongo zinauzwa kama vitumbua.